Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bwana, tunatambua siku ya tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni siku ambayo wananchi wanakwenda kusherehekea ubingwa wao wa 30 wa ligi kuu ya Tanzania bara, na siku hiyo ni miongoni mwa siku ambayo wenyewe wanasema kwamba itakuwa na surprise nyingi, lakini kitu ambacho kinasubiriwa ni kuona namna gani ambavyo kombe hilo litakwenda kutembezwa katika uwanja huo na helikopta. Yani nikimaanisha litakapokuwa linatoka katika makao makuu ya NBC basi litatolewa na helikopta mpaka pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wananchi watakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Tabora United. Sasa bwana, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ameweza kwenda kutembelea uwanja wa Benjamin Mkapa na akaweza kukagua namna gani ambavyo sherehe hizo zitakwenda kufanywa katika siku hiyo ya tarehe 25. Lakini kumbuka baada tu ya mechi hiyo basi wananchi watakesha hapo hapo, nikiwa namaanisha wataamkia siku ya tarehe 26 na kuweza kunywa supu na kuweza kuanza paredi ya basi ama ya gari kama kawaida ambavyo wamekuwa wakifanya katika miaka ya nyuma kuweza kuelekea makao makuu ya klabu ya Yanga pale Jangwani. Lakini hakuishia hapo, afisa habari akaweza pia kuzungumza na waandishi wa habari na akaweza kugusia vita ya ufungaji bora, vita ambayo kwa sasa ndio inaonekana imekuwa ikizua gumzo zaidi, nikiwa namaanisha Azizi Stefano Ki pamoja na Feisal Salum Abdallah Fei Toto, na akaweza kusema mechi hiyo wanachokwenda kukifanya, hata ikihitajika Azizi apate magoli 10 basi yataweza kupatikana. Mimi ni nani ambaye nikumalizia hondo? Naitwa Muhsin Mwana wa Kibonje, huyu hapa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe.
Ubingwa. Tunataka tufanye sherehe kubwa, sherehe ambazo zita set standard ya juu kabisa. Hata ikitokea wakati mwingine watu wakataka kufanya sherehe nyingine, basi Young Africans ndio tuwe kielelezo cha ubora. Mtu akitaka kufanya aanzie pale. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa, wako watu wa uwanja, wako wadhamini wa ligi NBC Bank wako hapa, tuko Young Africans, wako watu wa bodi ya ligi hapa, tuko stakeholders wote ambao tunahusika na tukio la siku ya Jumamosi. Tumekuja kufanya visit, tusifanye vitu vya kubahatisha. Ni tukio kubwa, tukio ambalo kwa picha moja ni sherehe za Yanga, kwa picha ya pili ni sherehe za kuuza mpira wetu, kuuza ligi yetu. Kwa hiyo lazima kila stakeholders ambaye anahusika aje aweke jicho lake, tu align pamoja, tuwe na tukio zuri zaidi.
Hebu wape picha kwanza wananchi, helikopta itakavyotua hapa, kombe litazunguka au
Kombe itazunguka kutoka saa 4 kamili asubuhi. Kombe itainuka na chopa maalum ambayo Young Africans itakuwa imebrandiwa vizuri pale. Chopa ya wananchi. Kwa bahati mbaya sana tulitaka chopa izunguke sana Dar es Salaam, lakini kuna watu wametukimbia, wamevunja mpaka kanuni, kwa sababu kwa mujibu wa umeona KMC wanalalamika na wana hoja. Kuna watu wamevunja kanuni, wametukimbia, wamekwenda Arusha. Kwa tupo na mazungumzo sasa hizi na rubani, chopa inatakiwa pia ifike Arusha.
Inafika.
Tumezungumza leo rubani akatuambia ni lisali moja tu Dar es Salaam Arusha.
Kwa hiyo itafika usiku huo huo.
Sio usiku shehe, kombe linaanza kutembea asubuhi saa 4 Dar es Salaam. Kwa hiyo likiinuka linapiga masaa yake matatu hapa Mbagala, Kigamboni, Kawe, wapi kombe linakuwa linatembea juu.
Okay.
Alafu kutoka saa 6 pale tutaliamsha chopa iende Arusha. Tunasubiri location tu tujue wapi wapo ngoma iende. Na ikifika tumwambia ni kimo cha mbuzi. Hawatakiwi kuumia shingo kuliangalia kombe hivi. Ni kimo cha mbuzi, chuma itashuka. Wataliona, kulishika sana tatizo. Wataliona hivi lile walipo.
Kifupi walipo mpo.
Yani sasa, yani haiwezekani tugombee wote alafu kwenye kusherehekea mtukimbie. Tunanyie mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo chopa maalum ya ubingwa itakwenda pia Arusha, itapita Moshi kwa ajili ya kutembeza ubingwa wetu Arusha hapo.
Okay.
Sali moja tu.
Bwana Ali, wana Yanga sio issue kushinda michezo ya mwisho, lakini sasa hivi vita imekuwa ni ya mfungaji bora. Aziz Ki bwana, jana tumeona akiingia kambani mara mbili, wana Yanga wakiwa wamefurahi sana. Kwanza magoli mawili ya Aziz Ki jana, wewe umeyapokeaje?
Humu tu. Humu tu kaka. Kila Azizi akifunga sisi Yanga ni humu tu. Na tuwaambie Tabora United, mechi yetu ya Jumamosi hapa Benjamin Mkapa. Umeona uwanja huu? Ukiwa umejaa uwanja, wananchi wanataka furaha. Kwa hiyo tumempa maelekezo Master Gamondi, mechi hii ya Jumamosi unatakiwa umpange Diarra goalkeeper, umpange Baka kama beki, alafu wachezaji wote wawe wa mbele. Kama atapanga Musonda, Clement Mzize, yaani atachagua yeye kama siku hiyo Skudu awe beki namba 2 kwa ajili ya kushambulia. Yaani beki mmoja na kipa na washambuliaji 8. Ndio mfumo wetu wa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Tabora kama wanataka kuifunga Yanga, wajue wana uwezo pia wa kuzuia. Yaani kama sisi issue sio point 3. Issue ni magoli. Na target tupate goli 10 hapa Ehe, kwa hiyo kama wanataka kutufunga na wao waandae goli 11.
siku ya Jumamosi. Na target ni Aziz Ki afunge.
10.
Lakini yale kwa namna ambavyo unautazama uwanja, maboresho ambayo yanaendelea hapa, nyinyi kama mabingwa ambao mtatua hapa siku ya Jumamosi, umefikia vile viwango ambavyo nyinyi pengine inafaa kuchezea mechi yenu?
Yaani kwa kiasi kikubwa 10 zinapatikana kwa listi ambayo tumemwambia Gamondi apange. Yaani hiyo Lomalisa bench, yao yao bench, Aucho atabidi apumzike, muda hamna kukaba, wote wakae bench.
E bana, hizo ndio tambo za Ali Shaban Kamwe akiweza kuzungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini habari njema kwa sasa nikukumbushe ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri, na promotion babu kubwa ya Super Royal Sports bado inaendelea. Na ndinga ina IST inatoka kila baada ya wiki 5. Wakati wako sasa kuweza kujiunga na familia ya mabingwa kwa kuandika www.pmbet.co.tz.